Na uhali gani mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, karibu tena kwenye Sports Recap ya FGA TV. Kama ilivyo ada, mimi ni Kiepo Benedicto, mwenzangu ni Mohamed Kisebengo. Yapo mengi sana ya kimichezo ambayo tumekuandalia katika siku hii ya leo ili tuweze kufahamu nini ambacho kimejiri duniani kote. Kubwa zaidi tutakwenda kuangazia namna ambavyo kata la Taifa Stars baada ya vuguvugu hapo jana miongoni mwa waandishi kusema kwamba Taifa Stars wanaweza kuondolewa katika mashindano ya AFCON. Nini ambacho kimeendelea, tutakuja tutizame kwa karibu. Huko kimataifa, habari ya kushtua ni kwamba nyota wa klabu ya Real Madrid Kylian MBAPPE anapanga kurejesha kitambaa cha unahodha na kukiachia kitambaa hicho kwa mchezaji mwingine ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya cha Ufaransa. Kwa hiyo tutaona nini ambacho kimetokea, tutajadili kwa makini kabisa habari hiyo kufahamu nini kimemkumba Kylian MBAPPE. Hayo na mengine mengi takuja tutajadili hapa kwenye Sports Recap. Mimi ni Kiepo Benedicto, mwenzangu ni Mohamed Kisebengo Mogado. Naam, kama ambavyo nimekujuza hapo awali bwana, hapo jana taifa lilitikisika kidogo, hasa hasa baada ya kusambaa kwa taarifa ile ilikuwa inazungumza kwamba huenda timu ya taifa ya Tanzania kwa maana Taifa Stars itaondolewa kwenye mashindano ya AFCON.
Mm.
Hiyo ni mara baada ya shirikisho la soka la nchini Guinea kupeleka malalamiko CAF kwamba kuna baadhi ya matukio Taifa Stars waliyafanya kwa namna ambayo isiyokuwa sahihi. Bwana, Watanzania wanajua kukasirika.
Ah, makasiriko mtandaoni.
Ni kitu ambacho kilikuja, Watanzania walimshambulia sana mwandishi mmoja ambaye anafahamika kama Miki ambaye alileta ile taarifa.
Yeah.
Lakini kwangu mimi sidhani kama Watanzania walikuwa na haja ya kupanic kwa sababu ukiangalia vile ambavyo watu walivyoorodhesha Guinea, cha kwanza ni mabadiliko ya mchezaji. Swali la msingi, mabadiliko ya mchezaji, maofisa wa mechi ndio wanasimamia. Sasa sisi Taifa Stars tunahusika vipi? Walilalamika pia juu ya walinzi na mamechi na match commissioners kutoka ukanda wa CECAFA.
Commissioners, yeah.
Kama CAF wali approve watu kutoka ukanda wa CECAFA, Taifa Stars wana tatizo gani? Kwa hiyo hii scenario Guinea walikuwa wanatafuta nini? Walikuwa wanatafuta nini cha msingi kwenye hizo scenario?
Ah, unajua kwanza Kiepo hapo kuna maswali mawili. Kwanza kile ambacho kilikuwa kinaendelea mtandaoni, lakini hilo swala la mwisho unauliza kuhusu Guinea kwenye hii scenario nzima, nini ambacho kimetokea.
Walikuwa wanataka nini?
Ah, mimi moja kati ya vitabu ambavyo nimesoma kinaitwa The Four Agreement cha mtaalam Don Luis Miguel.
Yeah.
Kile kitabu kinaelezea vitu vingi sana kuhusu personal perspectives za mwanadamu. Unajua kuna muda utataka ubishane na mtu ili hali ambapo hukutakiwa kubishana.
Yeah, of course unajua mimi sina haki hapa lakini unataka tu mbishane.
Mimi yani kuna muda inabidi yani unalazimisha iwe hivyo. Na kitu kingine Kiepo ambacho kinatukosti sana binadamu hasa kwenye generation hii ya mitandao ya kijamii ni kuchukulia kila kitu personal. Yani kuna mtu ambaye ukimsema kidogo, yani ukimwataka kidogo, huyo hapa kashajaa. Una mtu huyo hapa kashajaa. Tukianzia mitandaoni, moja kati ya waandishi ambao wanaaminika sana barani Afrika, utamzungumzia Miki.
Of course.
Yani duniani utamzungumzia Fabrizio Romano, lakini kiafrika Afrika Miki ndo kama Fabrizio wetu.
Romano, lakini hapa Afrika ukimtaja Miki na ukimtaja na yule jamaa wa South Africa kuna Lorenzo Kola, jamaa anaitwa Adam nani yule ni Nigeria kitu kama hicho.
Yeah. Nigeria, yeah.
Yes. Kwa ni waandishi ambao tunawategemea sana.
Ni waandishi ambao wanaaminika kwa sababu kwenye taarifa zao wana dig deep sana, yani wanaenda ndani sana, wanakuja kukuletea vitu ambavyo vingi vinakuwa ni exclusive na taarifa zile ambazo huwezi kuzipata kwa muda fulani, kwa hiyo wanakurahisishia.
Kwa urahisi.
So kwenye ile taarifa aliyotoa Miki sikuona tatizo lake. Yeye aliongea kile kitu ambacho kipo kwamba yes, hii namba ya aliyeingia Ame ilikuwa imekosewa, ilikuwa sio ambayo ilikuwa registered kwenye listi na vitu kama hivyo.
Ilikuwa kwenye sheet.
So watu wameenda kuattack. Unajua hii nakumbuka tu ile ya Mbwana Samatta alivyokuwa Aston Villa. Mwanangu ujugu hapa. Vitu vingi. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu tu wanapenda kuchukulia vitu personal. So ukikaa ukisema upoteze muda kuwajadili hao, pia mwenyewe utakuwa unakosea. Yaani ni kama Kiepo mtu ambaye umfahamu tu out from nowhere anakuja anaanza na kushushia lugha chafu. Ukimjibu utakuwa yani kwa mfano tu Kiepo mimi sikufahamu alafu tumekutana nikamwambia hawe Kiepo chizi ni.
Au utakuwa pia na matatizo.
Kwa hiyo wewe ukinijibu mimi utakuwa umejustify ile kauli yangu kwamba kumbe huyu jamaa chizi kweli.
Naona kana chizi kweli.
Kwa hiyo nani anamjibu mtu ambaye hamjui na nini. Kwa hiyo ukikaa kimya, busara inaweza kukusaidia kwa sababu hata mtu akikuuliza swali alafu kikaa kimya utaonekana pia na busara.
Yeah.
Kumbe sometimes hata jibu ulijui, ila tu umeamua kukaa kimya.
Yeah, sure.
So kwenye hilo la mitandaoni mimi nafikiri hatuna muda kulijadili sana. Tuwaache tu. Kuna watu wakijibu watu vile vibaya mtandaoni wao ndo wanapata furaha ya moyo, yani anapata relief.
Wanapata amani.
Yani mtu akiingia kwenye page ya Kiepo kaacha tusi, ameenda kwa Mogado kaacha tu. Kwa hiyo yeye akimaliza pale anaburudika kabisa, hapa siku yangu imeenda sawa.
Yeah. Anaona amepunguza mzigo mkubwa.
Kwa hiyo mtu kama ukisema ubishane naye utakuwa ufanyi fair. Lakini turudi kwenye ile scenario ambayo ipo ya Guinea. Kwanza mimi nafikiri Guinea wameshindwa kukubaliana na ukweli kwamba tayari hawako AFCON.
Yaani dakika zile za jioni, muda ambao walikuwa wamejihakikishia kwa asilimia takriban 100, alafu ghafla tu point imebadilika, ni kitu ambacho hawajakikubali.
Mambo yanabadilika.
Yaani ndio maana tu watazunguka kwa sababu okay, Tanzania tunahusika nini na match commissioner, sijui kupanga walinzi?
Sisi tunahusika nini?
Sisi tunahusika nini na kupanga chochote kilichoendelea kwenye AFCON?
Kama CAF waliona bana, tusiwatoe watu mbali tukapata gharama kutoka hapo Kenya, kuna shida gani?
Bali ya tuwasogeze tu karibu hapa na nini, logistics zao zikae sawa, kuna shida gani?
Yeah.
Okay, kwenye ule mchezo tuzungumzie dakika 90, ni maamuzi gani ambayo yalifanyika ya kutufavor sisi Tanzania? Kama dakika za nyongeza tulizitumia zote, wote timu zote mbili tulitumia. Kama kupoteza muda, wao pia walipoteza muda.
Walipoteza tena Musa Kamara ile mechi kabla dakika 61 Musa Kamara alikuwa anatufanyia,
Wao ndo walianza kupoteza muda. Wao ndo walianza kupoteza muda. Musa Kamara kidogo sehemu ya kwenda tu kawaida ataruka sana nini, atalala chini.
ataruka sana
Kwa hiyo ukija kuangalia kwenye upande wa football sioni kama kuna tatizo, ila tu ni ile namna ambavyo watu wanatafuta relief kwamba hebu tuonekane kwamba sisi hatujatolewa kihalali, yani tutafute tu makando kando, lakini ukweli ni kwamba sidhani kama hiyo hoja pia wanaosema itafanywa kazi.
Wanatafuta huruma.
Ni swala la kusubiri na kuona, kwa sababu kama
Tuone statement ya CAF.
kuna mafourth official pale mezani, kabla mchezaji wa kufanyia mabadiliko lazima apeleke karatasi, bwana anatoka mchezaji namba fulani,
What if kwenye ile jezi namba labda viongozi wa TFF walienda kupeleka request pale wakawaambia bwana kuna tatizo limetokea kiufundi.
kubadilisha, bwana kuna tatizo kidogo lilitokea, au labda ilikuwa ni typing error. Ni vitu kwani kwenye 4 kuweka 6 ni typing, yani kitu cha kawaida kabisa ambacho kinatokea.
Yeah.
So mimi naamini kwenye hiyo sioni kama pia kuna sababu ya kutushindisha sisi wa Tanzania kwenda kwenye AFCON 2025.
Pale Morocco.
Mimi nishindwe kwenda Morocco Marrakesh pale kidogo.
Kwa sababu tu eti namba jezi namba ilikosewa.
Nishaanza kidogo kuweka hata vitu passport zikae sawa bwana, turipoti moja kwa moja kutokea Morocco. Sidhani kama kitu kama hicho kinaweza kutokea pia.
Sasa Guinea kwa wakati huu labda wangetumia wakati huu pia kuomba radhi kwa mashabiki wao. Nimeona baadhi ya mataifa kama Ghana wameomba radhi kwa mashabiki wao kama taifa kwa kushindwa kufuzu AFCON.
Yeah.
Pengine Guinea wasingetafuta huruma ya kuona wapi ambapo wamekosea, wangetumia muda huu pia kuzungumza na mashabiki wao.
Wamekosea na mashabiki wao kuweka mipango yao upya, yani wakubali tayari washadondoka.
Yeah.
Sasa unajua kukubali kwamba umeshindwa au kukubali kwamba kuna inabidi move on pia ni kitu kigumu. Yaani hapo tunarudi kwenye swala tu la maisha ya kawaida. Kuna mtu mwingine yule ambaye akianguka ni rahisi sana kunyanyuka, kujikunguta na kuendelea na safari. Alafu kuna mwingine kwanza akianguka lazima angalie kwanza kushoto na kulia, kuna nani hapa anaweza kumnyangua, yani licha tu kumuona nani anaweza kumwangushia jumba bovu.
Kuna nani ananiona?
Yani kuna watu wao wakishindwa lazima atafute mtu, hamna bwana Kiepo alinisukuma.
Atafute mtu. Yeah.
Yani kuna amejikwaa tu, lakini hamna bwana Kiepo alinisukuma. Kuna mtu huko nyumbani ananisema bwana.
Yeah.
Bwana watu washaanze mani zao, ngoja niende kwa bibi. Yani hataki kukubali, lazima tu atafute excuse ndogo ndogo hizi.
Yeah.
So mimi naamini kwa Guinea wakubali kwamba alikutana na timu bora, tumemfunga nje ndani, katuchangia alama 6.
Yeah.
Sasa kwa nini awasingizie?
Yeah.
No.
Yes, kwa tunaangalia scenario ambayo ilikuwa imetokea hapo jana hadi leo bado inaendelea kupata moto huko kwenye mitandao ya kijamii ikihusisha Taifa Stars na kuto kwenda AFCON mara baada ya hicho ambacho wageni walikiwasilisha kwenye shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF, yakiwa ni malalamiko yao. Mpaka sasa tunachosubiria ni statement ya CAF kuona nini ambacho watakijibu kutokana na hiyo scenario, lakini tupo salama mpaka sasa Tanzania. Kuna scenario ambayo inaweza kutisha sana na kutukwamisha kwenda pale nchini Morocco, hivyo ambavyo naweza kuzungumza. Na sasa twende katika anga za kimataifa kwenda kutizama kubwa zaidi nini ambacho kipo huko. Miongoni mwa kitu ambacho kimeshitua watu wengi ni maamuzi ya nahodha wa timu ya taifa ya Ufaransa kwa maana Kylian Mbappe kung'amua kwamba anakwenda kukivua kitambaa cha unahodha na akabidhiwe mchezaji mwingine, na inatajwa huenda N'Golo Kante akakirithi kitambaa kile. Ni hapa karibuni tu Kante na Mbappe alizungumza pia na uongozi wa timu ya taifa ya Ufaransa kwamba apunguziwe baadhi ya mechi pia za timu ya taifa. Bila shaka anataka kufocus kwenye klabu yake. Haya maamuzi ni kama yanafanana hivi. Wengi wanasema Mbappe anataka kujiona yeye ni mkubwa kuliko timu ya taifa, hivyo ni kama anataka kujitenga tenga hivi.
Sidhani, mimi binafsi sioni kwenye mtazamo huo. Yes, kila mtu ana uhuru wa kufikiria kile ambacho anawaza, lakini tukija kuongelea kwenye in professional way, Kylian Mbappe ni mchezaji pro. Na bahati nzuri au mbaya ameanza kuwa professional kwenye umri mdogo, umri mdogo sana.
Mdogo sana of course, yeah.
Kwa hiyo pia kuna vitu vingi huenda vikawa vinazunguka kichwani kwake. Yeah, unajua sometimes jamii zinapenda kuita vijana wa hovyo. Lakini mara zote nasema hawa vijana wa hovyo wanatengenezwa na jamii. Yaani kuna pressure kubwa jamii inawapa, kuna sometimes ushirikiano mtu anakosa, kwa hiyo kuna muda mtu anajikuta anafanya maamuzi ambayo hakustahili kuyafanya.
Yeah, of course.
Kwa haya ambayo amefanya Kylian Mbappe, mimi namuunga mkono. Kwa sababu gani? Kwanza ukija kuangalia tokea jiunge na klabu ya Real Madrid bado hajawa na wakati mzuri.
Of course bado hajasettle.
Yaani bado kabisa hajawa na ule wakati mzuri ambao watu Kylian Mbappe walitegemea, ya na tulizoea akitokea PSG.
Tuliuzoea akitokea PSG.
Kwa hiyo mpaka hapo pia tunajua kuna frustration kubwa itakuwa inaendelea kichwani kwake. Ukija kuangalia amesajiliwa kwa pesa nyingi, usajili wake ulikuwa unasubiriwa kwa muda mrefu sana. Na tunajua Real Madrid na ile sera na Rais Florentino Perez kwenye ile sera yake ya Galacticos ni legacy ambayo wamepita wachezaji wengi sana wakubwa.
Yeah, sahihi.
So kwenye ile list bado Kylian Mbappe nao utamweka, utaona pia ni pressure nyingine ambayo inaingia kwake.
Kwamba inaingia kwake.
Sasa hivi pia unakuja kuongelea issue ya kuachia kitambaa cha unahodha ambacho pia mimi namuunga mkono, kwa sababu kuwa nahodha inabidi uwe unaongoza kwa mfano. Yaani uwe mchezaji ambaye uko vizuri kiwanjani.
Unapatikana muda wote.
Yani una participate, unajitolea. Tukianza kuzungumzia manahodha wa football, nafikiri watu ndio wataanza unamzungumzia mtu kama, hebu muangalie mtu kama John Terry, sijui kina Steven Gerrard, kina Rio Ferdinand kwenye nyakati zao, kina Francesco Totti, tutazungumza sijui kina Del Piero, kina Andrea Pirlo. Yani utakuja kuwazungumza manahodha ambao ukitajua majina yao na kile ulichokuwa unafanya kiwanjani mwenyewe unatetemeka. Yaani kwa mfano labda mtu leo unapewa kitambaa cha unahodha cha club kama Liverpool, Manchester United, Arsenal.
Yeah.
Yaani ukiambia watu waliovaa kile kitambaa cha unahodha unasema yes.
Maisha hii ni jukumu zito kwangu.
Kuna kitu inabidi nikifanye. So unapokuja kuzungumzia timu ya taifa ya Ufaransa, watu kama kina Zinedine Zidane wameshavaa Captain Badge, kina Thierry Henry, wachezaji wengi sana. Alafu Mbappe sasa hivi haipo kwenye nyakati nzuri. Kwa hiyo ni kitu anachokifanya Mbappe, kwanza jipunguzie pressure ili kitaka useto. Unajua ubaya ni kwamba watu wa physics hawa, wana science wameweza kugundua mashine za kupima vitu vingi sana, lakini wameshindwa kugundua mashine ya kupima pressure ya akili.
Yeah.
Unajua mental health ni kitu ambacho kipo, lakini utakionaje pia ni ngumu.
Yeah.
Kuna mtu anaweza akawa yupo kwenye msongo mkubwa sana wa mawazo, lakini mkikaa naye hivi ni vigumu sana kumjua, huwezi kumgundua mpaka yeye mwenyewe aamue kushirikiana na watu.
Yeah, of course huwezi kumgundua.
Ndio maana kuna wale matherapist, watu kidogo wa kuzungumza nao, watu wa ushauri na saa. So Kylian Mbappe kwanza amegundua ili aweze kuwa sawa, ajipunguzie pressure. Kwanza amevua kitambaa cha unahodha, lakini pia ndio hivyo anataka pia, naona yupo kwenye mpango wa kupunguza majukumu kwenye timu ya taifa pia, kwa sababu timu ya taifa ya Ufaransa yes ina wachezaji wengi wazuri quality. So Mbappe anahisi kwamba huenda yeye akilazimisha kucheza akaenda akawa kirusi, kwa sababu mchezaji mmoja anaweza akabadilisha atmosphere ya dressing room yote, yani ikawa haiko sawa ya, kwa sababu huenda akawa perform vizuri alafu maneno akaanza sasa captain yule, alafu mbona kiwango chake kiko chini, mbona fulani.
Yeah, of course. Wachezaji wote wakawa affected.
Kwa hiyo anataka apunguze hizo ili yeye mwenyewe aweze kuwa sawa. So mimi naamini kuna muda inabidi watu tujifunze kuheshimu maamuzi tu ya mtu mwingine.
Yeah.
Huenda kawa yale maamuzi akawa sio mazuri kwa the rest of people, lakini kwake yeye akawa yako sahihi kwa wakati ule. So kwa Kylian Mbappe naamini bado ni kijana mdogo, ana muda mrefu sana kuitumikia timu ya taifa ya Ufaransa.
Okay.
So hii kwa hichi ambacho amekiamua watu tu wakichukue kama kilivyo.
Yes. Sawa, hiyo ni story kutoka huko kimataifa ambapo tulikuwa tunaangazia namna ambavyo nyota wa klabu ya Real Madrid kwa maana Kylian Mbappe ambaye ameng'amua hivi sasa kwenda kukabidhi kitambaa kile cha timu ya taifa ya Ufaransa, na wanaotajwa kwa sasa huenda ni N'Golo Kante ambaye anaweza kukirithi kitambaa na msaidizi wake akawa Tchouameni. N'Golo Kante ni mtu sahihi kuvaa kitambaa cha Ufaransa?
Yeah. Calm guy ni jamaa fulani hivi ambaye anaishigi maisha, yani Kante anaishi maisha yake.
Sasa manahodha inabidi wao watu ambao wanaweza kureact kitu kikitokea. Sasa Kante na ule upole ule
Yani sasa yeye hapo kwenye issue ya kureact kwa Kante ndo itakuwa mtihani, kwa sababu yani Kante ni yule ambaye watu mnamuona. Yani yule Kante ambaye mnamuona uwanjani, mtaani ndo yuko vile vile.
Au ndio ile akichezea tofauti ikitokea anakwenda kwa mwamuzi na smile.
Kawaida yani Kante, unajua duniani kuna baadhi ya wachezaji mnaambiwa hawana watu wanaowachukia.
Yes.
Kante, Ronaldinho, utakuja kuwazungumzia mtu kama Angel Di Maria, ni wachezaji fulani hivi ambao wanakubalika na kila mtu yani kwa the way ambavyo walivyo.
Yeah.
Sasa ikitokea swala la vurugu hapo watu wengine itabidi wachukue kazi ya kureact, lakini Captain Kante, Tchouameni, yes, bado ni machaguo sahihi.
Waende badala yake. Yeah.
Tchouameni amekuwa na nyakati bora sana Real Madrid, hata kwenye timu ya taifa ya Ufaransa. Ni mchezaji fulani ambaye yes, he is captain material. Naamini.
Sasa tulikuwa tunaangazia juu ya timu ya taifa ya Faransa na kapteni mpya kama ambavyo Mbappe amependekeza kuachia beji ile ya ukapteni. Kufika hapo tunafika tamati ya Sports Recap.
Katika siku ya leo ni kushukuru wewe ambaye umeendelea kuwa nasi kutunga mkono, lakini pia kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Kubwa zaidi, endelea kuwa wa kwanza kupata matukio yetu FGA TV katika YouTube channel yetu kule FGA TV. Utapataje matukio kwa haraka? Basi nenda ka subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunaweza kuzipublish huko. Asante, bye bye.